Naam, hujambo mtazamaji wa Kuza News TV. Natumai wikendi yako inakwendea vyema na karibu sana katika kipindi chetu cha Ndimi za Malenga kikiletwa kwako kwa hisani ya runinga hii, runinga ya Kuza News TV. Nami nakusihi uandamane hadi tamati mwa kipindi chetu, tuelimishane, tujuzane na tufundishane mengi kuhusu ushairi, bila kusahau kufanya mtagusano nasi katika mitandao yetu ya kijamii, ndimi hashtag ikiwa ni Ndimi za Malenga ndani ya Kuza News TV at Mohamed Ismail. Kwa siku hii ya leo tuna furaha kubwa sana, tuko na mgeni hapa, malenga maarufu katika Chuo Kikuu cha Rongo. Karibu mgeni wetu.
Naam, nafurahia sana kwa mwaliko huu ndani ya runinga tunayoipenda sana, Kuza News TV.
Naam,
Nashukuru sana. Jina langu ni Abu Twalib Lukungu maarufu kama Malenga Mkalitusi.
Naam, karibu sana katika runinga yetu ya Kuza News TV kwa hiki kipindi cha Ndimi za Malenga, tuweze kujuzana na kufundishana mengi kuhusu ushairi pale. Na kidogo nipenda tu utuambie kidogo tu kuhusu historia ya maisha yako na jinsi ulivyogundua kipaji chako cha ushairi mpaka kutosa katika ulingo mzima huo wa ushairi.
Naam, shukran sana kwa swali hilo mwenzangu ndugu Ismail.
Naam, karibu.
Labda kwanza kwa utangulizi kabla niseme historia yangu,
Naam.
kuna daktari mmoja kwa jina Dante Obocha ambaye anafafanua ushairi kama ni zao la hisia, hisia zinazotoka ndani ya moyo wa binadamu.
Naam. Naam.
Hapo nikirudi kwenye historia yangu ya ushairi, mimi naweza sema kwamba ushairi umekuja kama hisia, kama zao la hisia zangu.
Naam.
Nakumbuka zamani nikiwa pale shule ya msingi standard 4 pale, hapo ndo nilianza kujigundua, kwa sababu nilikuwa mtu ambaye ingetokea umenikosea, mimi singebeba mkono nikakupiga kofi, singebeba kiboko labda nikakupiga.
Kabisa.
Mimi nilikuwa mtu ambaye hasira zangu zingeishia kwenye maandishi.
Kwenye maandishi. Kwa hivyo ulikuwa unatumia ushairi kama nyenzo ama kifaa mojawapo cha kuwasilisha hisia zako.
Naam. Naam, sasa nilikuwa nafanya hivyo.
Naam. Swadakta, swadakta, napendeza sana kusikia hivyo. Na tukisonga ni kwamba ni mada zipi pengine ulizozipenda sana zaidi ama katika utenzi na ugani wa mashairi?
Mimi tangu ni kujitosa kwenye ulingo wa kuwa mshairi, kitu cha kwanza nilipenda ninachokifanya.
Naam.
Wanasema unapopenda unachokifanya huwezi ukachoka.
Naam. Kabisa.
Lakini mimi kwa umaarufu wangu watu wamenifahamu sana kutokana na mashairi ya mapenzi, lakini upande hasi wa mapenzi unaita heartbroken ones.
Naam.
Ndio sisi sasa napenda kutunga mashairi yaliyo upande hasi wa mapenzi, yaani wale ambao wameachwa labda wamefanya vipi, ndio hiyo kuwaliwaza, vile vile pia kuwashauri wanandoa na kwa mara kidogo kidogo elimu, kwa sababu wengi wamezama kwenye elimu.
Wa mapenzi. Kuwaliwaza. Kabisa.
Hivyo mimi nilichukua hiyo mitindo mitatu ndio nafanyia ushairi kwa upana sana.
Naam.
Naam.
Hiyo swadakta sana. Swadakta, napendeza sana kusikia hivyo. Na kidogo tu kama kunalo shairi lolote ambalo kwamba ulikuwa umeliganya au umelihifadhi katika kichwa, unaweza kutugania kwa siku hii ya leo tukiwa hapa studio.
Nafikiri ningependa kuugani shairi moja ambalo nimeliandika, ni la kutupa tu motisha sisi ambao tuko katika safari ya kutafuta.
Naam.
Tuna imani kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atatujalia tupate kitu, tupate posho labda cha kutia tumboni.
Kabisa. Kabisa.
Ni shairi ambalo nimelipa mada siku moja itafika. Shairi hili japo mimi si gwiji wa kugani, nitajaribu tu kwa hisani ya watazamaji wetu.
Naam. Naam.
Shairi linakwenda hivi. Siku moja itafika, milango itafunguka, ije mvua ya masika, tuendako tutafika. Kudura zake Rabuka, juu yetu zitashuka, hiyo siku ikifika, tutakayofanikiwa. Siku moja itafika, Njaa itatutoroka na vyakula vitalika, pia vinywaji kunyweka. Ama siku ikifika, hasidi taibika. Hiyo ndiyo siku moja tutakayofanikiwa. Siku moja itafika, lawama zitasitika na kero zitaondoka, kubezwa kutapunguka. Hiyo siku ikifika, kwa wazi tutasifika. Hiyo ndiyo siku moja tutakayofanikiwa. Siku moja itafika, tutakuwa watukuka, tukishapata baraka kote kote tutawika. Mkono wake Rabuka utatugusa hakika. Hiyo ndiyo siku moja tutakayofanikiwa. Siku moja itafika, jua kutwa litawaka, wenzi wetu watacheka, nyuso hazitavimbika, majukwaa wataweka, ili sisi kusikika. Hiyo ndiyo siku moja tutakayofanikiwa. Siku moja itafika, hata mwisho napofika. Hili nalo na hakika, walokesha kutucheka, wakijenga mipaka, kikomoni watafika. Hiyo ndiyo siku moja tutakayofanikiwa. Shabash.
Naam, shukrani sana. Shairi zuri sana hilo, mashallah. Shairi lenye kutupatia matumaini pia kwa kuna siku moja itafika na kila kitu yatakuwa katika mustawa uliokuwa bora kabisa, mustawa uliokuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo shairi ambalo kwamba ni linatutia moyo tusikufe tamaa, kwa hivyo tujitahidi kupambana, ipo siku yale ambayo kwamba yanatutia wasiwasi, kututia hofu, basi iko siku yote atatimia kwa muda mwafaka kabisa.
Naam.
Naam, naona shairi sana na kuna jumbe nyingi sana limebeba hapo, likatungwa, likatungika, likapelekwa shule, likasoma, likalipiwa karo vizuri.
Ndio kwa sababu nimekwambia shairi linafaa liwe zao la hisia zilizo ndani ya moyo.
Mashallah. Kabisa kabisa.
Sababu sasa sisi kama watunzi, mimi mtunzi, nina hisia kwamba kuna siku.
Naam.
Hapa tunasema kwamba ni hisia za utabiri. Tunatabiri kwamba kuna siku itakuja.
Itakuja. Naam.
Labda kwa chochote tunachofanya na juhudi zetu tutakuja kufanikiwa.
Kabisa, tukiwa na imani itafika hiyo siku.
Naam.
Pengine kidogo turudi nyuma au kidogo hapo tuseme, tujuze pengine kwa ni watu gani ama nyenzo gani ama ni kitu gani kilichokushawishi zaidi mpaka ukawa unayapenda mashairi, ili badala ya kutumia mbona ukawa unapenda yani mashairi katika kuwasilisha hisia zako, na pengine sio kwa kutumia mbinu zingine za kuwasilisha pia.
Labda hapo mimi nitasema hivi. Mimi ninapokuwa niko mdogo, nimekuwa mtu wa mwili mdogo sana.
Naam.
Hivyo niliamini kwamba huenda Mungu hajanijalia nguvu ambazo ningeweza kupigana na watu.
Kabisa.
Nilihisi kwamba njia ya pekee ambayo ningeweza kumwambia mtu hata kumkejeli au kufanya nini, ya rahisi ingekuwa kutunga shairi.
Kutunga shairi.
Hivyo ninapoandika hivyo alipate asome, huenda atapata ujumbe, atadhani kwamba mimi nilikuwa nafanya mzaha wangu, lakini ujumbe utakuwa umemfikia.
Umemfikia.
Ndio hiyo sasa mimi huwa nafanya kwa sababu nilikuwa nafanya kwa sababu ndio njia ya pekee ningeweza kufikisha ujumbe kwa urahisi, bila kuvurugana na mtu.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa njia hapo kwamba ni sawa kabisa, njia ilikuwa bora kabisa katika kuwasilisha hisia zako katika nafsi. Pengine kuna kishawishi zaidi ya hicho, Pengine kama kulikuwa na wazazi pengine walikuwa wanapenda kitu fulani, sasa ndio ile kitu chao kwa kinafanywa mara kwa mara, wale mazoea sasa ndio uzoefu ukasema acha mimi niingie katika huu ulingo wa mashairi. Ama kuna mwalimu alikuwa ni mzuri sana, walimu wako huko chekechea walikuwa ni watu wenye kupenda lugha, ama kuna kitabu ulikisoma mahali, ama kulikuwa na kipindi hivi kwa nakifuatilia sana. Sasa akasema siku moja pia mimi kama mashairi limekuja hapa, sema siku moja itafika na kila kitu kitakuwa shwari kabisa.
Nashukuru sana kwa swali lako. Ni kweli labda kabla mti ukue utaona urefu wa mti mwingine ndipo uige ule urefu.
Ni kabisa.
Mimi ninapoanza kwanza, si kuanza kama mshairi, japo nilikuwa mwana sanaa. Na sanaa yangu mara nyingi nilikuwa nafanya mambo na kutengeneza vitu kama nguo, nini, kutokana na makaratasi tu vitu zimeokotwa, natengeneza kitu kama nguo, tunafurahia kama watoto wadogo. Kumbe ndio ilikuwa talanta yangu. Hata sasa hivi bado nashughulika na mambo kama hayo, lakini sasa twende kabisa katika kishawishi kikubwa. Mimi nikiwa kama darasa la 6 hivi, kuna walimu wangu walikuwa, mfano mwalimu Brian Anyanga, alikuwa anapenda sana kuja na gazeti la Taifa Leo darasani kila Jumamosi, na enzi zile mashairi alikuwa anawekwa kwenye gazeti, nafikiri Ijumaa na Jumamosi. Sasa nilikuwa anapenda kutupa mashairi tukipitia, naona watu hapo wameweka mashairi yao, wakina Ludovic Mbogoli, wazee wale, naona wametunga mashairi, naona hawa watu wamejaliwa akili ipi. Nami pia nikafikiria siku moja, iwapo nitapata nafasi, iwapo nitapata ulingo kama huo, niweze kutunga mashairi. Vile vile kuna waandishi ambao wameandika mashairi hapa nchini sana. Kwanza tunapoanza na vitabu vya Ken Walibora, awali alikuwa anatunga mashairi mazuri sana, na ukiangalia katika nyingi za kazi zake alikuwa anahusisha mashairi ndani yake. Unaposoma unaona jinsi alivyoteua maneno kwa kipekee, yanavutia.
Mashairi na utamu wake.
Unajaribu kutamani, unasema mimi nami nitafika wapi niseme hivi? Nitafika wapi nifanye kama huyu? Sasa hivyo ndio miongoni mwa vichocheo tu, labda naweza sema hivyo.
Shukran, shukran sana. Tukimalizia, yani ushauri gani unapenda kuwapa vijana wanaotaka kujiingiza katika ushairi ambao kwamba sasa hivi wametusikiza, kwa pia nao wako na ile hamu na ile ari ya kutaka kujiingiza katika huo ulingo, wawe kama wewe, kama ulivyoshawishiwa na walimu walikuwa wakileta magazeti ya Taifa Leo?
Labda mimi niseme kuwa iwapo uko pale nje unanisikiliza, unatamani, una azma ya kuwa mshairi kujulikana hapa nchini, ningekushauri kitu kimoja kwamba usije na lengo la kutaka kujulikana kwa sababu yani unataka kupata umaarufu.
Umaarufu.
Usije kujilazimisha kuwa maarufu kwa sababu ya kutaka kuwa mshairi, yani watu wakufahamu kama wewe ni malenga. Hapana. Kuwa na msukumo ndani yako.
Kabisa.
Kumbuka nilivyosema awali kwamba ushairi ni zao la hisia zilizoko ndani ya moyo wa binadamu.
Kabisa.
Iwapo una kitu ambacho unahisi kwamba jamii ama umma haujapata na hicho kitu kinakusukuma, basi njoo tunga, peperusha kila mahali. Saa hizi kuna majukwaa, tunashukuru Mungu kwamba kuna majukwaa kama Taifa Leo, tunapata nafasi ya kutuma mashairi yetu, Wakenya mamilioni wanaona.
Kabisa.
Kuja na lengo la kuiokoa jamii, kuja na lengo la kutaka kuhamasisha jamii, hasa kwa mambo ambayo kuna maswala ibuka mengi. Usije na nia ya kutaka kujulikana tu.
Kabisa.
Huwa wanasema kwamba wacha watu waone unachokifanya wakutambue, kuliko wewe uwatambulishe, ujitambulishe, ndio uwatambulishe pia, uwaambie kwamba mimi nafanya kitu kama hiki. Huo sio ustaarabu.
Na kwa hivyo kama anataka kujiingiza, lazima kwanza akae chini, ajitambue, ajitafakari, ajiulize kwanza, mbona ulingo huo ushairi na sio ulingo mwingine. Kwanza nataka pengine alikae chini kwanza kwa kutaka kunufaisha jamii, kuokoa jamii kwa kutoa nasaha pale, Ushauri bomba panapofaa, kama vile awali nimetangulia katika mashairi yako, katika ule upande wa pili wa yale mashairi, mara nyingi umependa kujitosa sana huko katika kuwashauri, kutoa nasaha bomba pale mahali panapofaa, kuyahongera mema katika jamii na pia kutoa ushauri bomba pale panapostahili na kuyakemea yale maovu katika jamii yanayofanyika kupitia mashairi kama nyenzo ama kama nyenzo ya kuwasilisha hisia kutoka moyoni.
Na vile vile pia, kabla sijamalizisha, ningependa kusema kwamba mtu usione ushairi ukaona ni kitu cha kuchukulia mzaa mzaa. Ushairi unasaidia kwa sababu unakuwa mtunzi, akili inapevuka.
Kabisa.
Ushairi umefanya mimi nafikiria mpaka nimefika kiwango cha naweza kuandika hadithi bunilizi. Naam, labda ningependa kukomea hapo.
Inapendeza sana, inapendeza sana. Naam, asante sana malenga wetu. Hadi kufikia hapo sina budi kutia kikomo kipindi hiki, kipindi cha Ndimi za Malenga. Kwa niaba ya runinga ya Kuza, mtazamaji wetu, wamekuletea kipindi hiki kwa manufaa ya kukujuza na kukufahamisha mengi kuhusiana na mashairi. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumapili pale mwendo wa saa 4 asubuhi pale. Kwa hivyo nasema asante sana malenga wetu Bwana Butwalibu kwa wakati wako na kwa kushiriki nasi. Ni furaha kuwa na wewe. Kwa watazamaji tunasema shukran sana kwa kutufuatilia na karibuni tena wikendi ijayo, muda kama huu ndani ya kipindi bomba ndani Ndimi za Malenga. Jina langu ni MOHAMMED Ismail. Kwa sasa nakutakia kila la heri.